Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi hiki cha Kwaresima, juma la pili, siku ya Alhamisi. Tusikilize masomo pamoja na tafakari. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya 5 hadi ya 10, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 16 aya 19 hadi ya 31. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya. Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Leo tunaalikwa kutafakari kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Mama Kanisa katika kipindi cha Kwaresima anatualika kusali, kufanya matendo ya huruma na kufanya toba. Kwa namna pekee leo somo limejikita zaidi katika kutenda matendo ya huruma. Somo linatualika moja, kuguswa na wale wanaohitaji msaada wa matendo yetu, maneno yetu na sala zetu. Maandiko matakatifu leo yanatupatia tajiri na Lazaro. Jina la tajiri halitajwi. Maana yake huyu anaweza kuwa mimi ama wewe. Na maskini ametajwa kwa jina la Lazaro. Jina la maskini linatajwa, maana yake maskini anajulikana. Lazaro leo ni wahitaji tunaokutana nao kila siku katika maisha yetu, wakihitaji msaada wetu, matendo yetu, maneno yetu na sala zetu. Lakini tujiulize, je, utajiri ni tatizo? Kuwa tajiri sio tatizo, bali tatizo linaweza kuwa tumeupataje huo utajiri? Ni kwa njia halali? Ba, unatumiaje utajiri wako? Unasaidia watu au haujali wahitaji au unanyanyasa wahitaji? Matendo ya huruma tunayomtendea jirani, yaani muhitaji, tunamtendea Yesu mwenyewe, kadiri tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Rejea Injili ya Mathayo sura 25 aya 40. Tatizo kubwa la tajiri tunaloliona leo ni kushindwa kufanya matendo ya huruma kwa Lazaro, Je, sisi tumekutana na wahitaji wangapi? Na tumethubutuje kufanya matendo ya huruma kwao? Pengine tajiri alikosa hata muda wa kusikiliza sauti ya Mungu wake katika maandiko matakatifu, kwani alisongwa na shughuli nyingi za kidunia. Alijikita na shughuli za kidunia hii tu na kumsahau Mungu. Je, wangapi leo tumesongwa na shughuli nyingi hata kumsahau Mungu, ama kutafuta mahali furaha ambapo hapafai? Tukumbuke maneno ya Mtakatifu Agustino anayosema, Mungu ametuumba kwa ajili yake, na roho zetu hazitatulia katika watu au vitu, bali zitatulia kwa Mungu peke yake. Pili, tunahakikishiwa kwamba kuna maisha baada ya kifo. Somo tulilolisikia hivi punde linatuhakikishia kwamba baada ya kifo roho inahukumiwa na Mungu na inajionyesha wazi. Kwa wale waliotenda mema watapata thawabu na waliotenda mabaya watapata adhabu. Yule maskini alipokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Baada ya kifo tajiri alikuwa katika mateso na Lazaro yeye alikuwa kifuani kwa Ibrahimu. Rejea Injili ya Luka sura ya 16 aya 22 na ile 23. Kama tukitenda mema mara tu baada ya kifo tunaanza kufurahia thawabu yetu. Kwa bahati mbaya, kama tukitenda mabaya au tukishindwa kujali wahitaji, hakika tutaadhibiwa vibaya sana huko kuzimu. Mali za dunia hii au dhiki ama huzuni ama furaha ni za muda tu. Tukitoweka duniani zinakuwa historia tu. Tajiri hakuzikwa na mali zake, hata Lazaro hakuzikwa na huzuni na mateso yake, ingawa mwishoni hesabu inahitajika, namna ulivyoishi, namna ulivyohusiana na wengine. Tatu, baada ya kifo sio muda wa kuomba msamaha. Baada ya kifo hakuna msamaha kwa wale wanaokufa wakiwa na dhambi za mauti, kwani kwa dhambi ya mauti moja kwa moja unakwenda jehanamu. Mama Kanisa anatualika katika kipindi hiki mahususi cha Kwaresima ili tubadilishe njia zetu, yaani tuache yale yote yasiyompendeza Mungu ili tuweze kuishi vyema. Tumesikia tajiri anaomba angalau Abrahamu amruhusu Lazaro achove kidole chake majini ili apoze ulimi wa tajiri kwa ajili ya moto mkali, lakini haikuwezekana kwa sababu kuna mpaka kati yao. Lakini pia kwa wale wanaokufa wangali na dhambi ndogo ndogo, hawa hukumu yao ni toharani. Kulingana na maono ya Mtakatifu Faustina Kowalska katika dayari yake ya Huruma ya Mungu, anatuasa kusali kwa ajili ya roho za watu waliomo toharani kwa sababu kuu mbili. Mosi, hata toharani kuna mateso makali sana ili kufidia haki ya Mungu walioikosa hapa duniani. Ila tumaini la roho hizi ni kwamba adhabu yao ni ya muda, ipo siku itaisha. Pili, roho hizi haziwezi kujiombea zenyewe, bali zinahitaji msaada wa sala zetu. Mwisho, tuongoke kwa mafundisho tunayoyasikia kwa viongozi wetu. Tajiri aliomba Abrahamu amtume Lazaro kwa ndugu zake ili waongoke, ili wasijeangukia motoni. Lakini Abrahamu anamjibu tajiri kwamba hao ndugu zako huko duniani waache wasikilize viongozi walioko huko duniani. Na Abrahamu anasisitiza kuwa wasipowasikia hao viongozi walioko duniani, hata mtu akitoka mbinguni hawatasikia na kuongoka. Rejea Injili ya Luka sura ya 16 aya 27 hadi ya 31. Huu ni mwaliko kwetu kuwasikiliza viongozi wetu katika kanisa, na tusisubiri muujiza wa mtu afufuke ndiyo tuongoke. Tujitahidi kuijongea sakramenti ya kitubio kila tunapoanguka, tushiriki Ekaristi Takatifu, tutafakari neno la Mungu na tusiache kutenda matendo ya huruma. Ndugu, tuombe neema ya Mungu itusaidie tuishi vyema, ila kikubwa tutambue kwamba tulivyo navyo vyote ni mali ya Mungu: afya, vitu, mamlaka, cheo, uongozi tumepewa na Mungu. Tuombe Mungu Roho Mtakatifu Atusaidie kuvitumia vyema vitu hivyo, ili katika yote Mungu pekee atukuzwe, nasi wanadamu tubarikiwe. Asante kwa kutafakari nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.